Hizi kama vile tunatuma posa huku na vitu kama hivyo, haiwezekani jambo kama hili. Hizi ni taasisi ambazo kwa namna yoyote ni lazima ufanye kazi kwa namna ile ambayo inatakiwa, ambayo tumewaelekeza nini ambacho cha kufanya. Kwa hiyo wameondoka, wamesema kwamba hawako tayari kwa ajili ya kufanya jambo hilo, na mwisho wa siku wameacha barua.
Pengine Ndimbo, barua mmepata kuisoma inaeleza nini?
Of course barua yao kwa namna ambavyo ilivyoandikwa haina tofauti sana na kile ambacho kimekuwa kinazungumzwa. Kwa hiyo mwisho wa siku jambo liko pale pale kwamba wafike TFF kwa ajili ya reconciliation.
Status ya TFF na Yanga kwenye madai ikoje?
Tumesema tunaidai Young Africans. Kwa hiyo tumewaita waje TFF kwa ajili ya kuhakiki hicho ambacho tunawadai na hicho ambacho wao wanasema kwamba wanatudai.
Andre, CEO wa Yanga amesema kwamba hawajui thamani ya mashindano ya CRDB Confederation, na amesema hawajui bingwa anastahili kupata shilingi ngapi. Pengine kutoka TFF mna kipi cha kusema juu ya hili?
Kama CEO anasema kwamba hajui kwamba wanatakiwa kupata shilingi ngapi, wamesemaje kwamba wanadai kiasi hicho cha fedha cha ubingwa wa CRDB? Kwa nini hamkumuuliza hilo swali? Swali tumemuuliza.
Tumemuuliza lakini amesema TFF nyie ndio mnatakiwa kutoa ufafanuzi.
Sasa kama sisi tunatakiwa kutoa ufafanuzi, wao mbona tayari wameshasema kwamba tunadai hii ya ubingwa, wameitoa wapi?
Lakini Clifford, kwa manufaa ya Watanzania na mashabiki wa soka, tuweke wazi, tufahamu kuanzia hivi sasa, pengine baada ya huu mkataba mpya, bingwa wa CRDB Federation Cup pengine anapata kiasi gani cha fedha kama zawadi na kombe?
Sasa tusihamishe mada. Mada iliyokuwepo sasa hivi ni kwamba Yanga wanasema wanadai, sisi tunasema kwamba tunawadai. Kilichopo sasa hivi Yanga waje TFF tuweze kufanya reconciliation.
Mario Ndimbo.
Baada ya kuona taarifa mitandaoni kuhusiana na kwamba Young Africans wanalidai shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, na sisi pia tuliwaandikia barua kuwaelezea kuhusiana na kile ambacho tunakifahamu kuhusiana na fedha hiyo ambayo wanasema wanaidai. Kwa hiyo mpaka tunatoa taarifa yetu jana, maana yake kwamba tulikuwa tayari tumekwisha waandikia hiyo barua ya kuwataka kwamba mtu wa fedha aweze kufika leo na hiyo vielelezo vingine ili tuweze kufanya reconciliation kwa maana ya kwamba tupitie hizo hesabu kwa pamoja na vitu kama hivyo ili kuona kwamba wapi wanaposema kwamba wanadai na sisi tuonyeshe wapi ambapo tumesema kwamba wanadai. Lakini wamefika leo na baada ya kufika wameleta tu barua na baada ya hapo wameondoka, kwa maana kwamba hawakutaka kuzungumza kitu chochote na wamesema kwamba hawako tayari kwa ajili ya mazungumzo. Na hata katibu mkuu wa TFF Kidao Wilfred alipotaka kuzungumza na CEO wa Young Africans Bwana Mtine, bado CEO alikataa kuzungumza na katibu mkuu wa TFF. Kwa hiyo TFF iko wazi kwamba kama wanasema wana madai, ofisi ipo na wafike ofisini kwa ajili ya hayo madai yote, kwa sababu sisi tunao uhakika na ndio maana tulisema kwamba sisi tunawadai na vielelezo vyote vipo. Kwa hiyo wao wanataka tuendelee kuandikiana barua. Sasa hizi ni taasisi kubwa ambazo haiwezekani mkaishi kwa kuandikiana barua alafu mnaanza kuzisambaza huku kuzisambaza huku. Jambo dogo ni kwamba kama wewe unadai, maana yake ni kwamba umeitwa kwa ajili ya kuja kuhakiki hicho ambacho unakidai ama hicho ambacho unadaiwa.
There's any other issue, they should put it in writing. Give us an official communication. We are not going to do any tit for tat at the moment. We want our prize money, that's it.
But the information from TFF we saw, they said that we have debt here in the...
Let me ask you one question.
Yes.
When you win a trophy, does the federation say to you, you know what? We won't give you your money, but 1 year later, let's see what you did during the season, and then we do debit and credit. Where in the world? If you can give me one country where this happens, I will respond. As far as we are concerned as young Africans, you win a trophy for the purposes of integrity of the competition, integrity of everyone involved in the running of football. You give the winners their prize money, you give the runners up their prize money. Finito.
CEO, The last question, CEO.
Thank you. Good day.
We thought that we take a lot of time to discuss everything else, but it took a very short time.
Out of courtesy, we have come.
But I've told you, we had written to them, by the way, 2 days ago. We've given our position to them.
Have you met the officials of TFF there?
We have met the finance people. That's whom they referred to us.
And you discussed something?
But I've just told you, sir. I've just explained.
So
Thank you.
far, what's the stand of Young Africans?
But I've just told you, all we want is our money. We won cups. Where is the prize money? Let me ask you a question. You are journalists. In your opinion, what is the prize money for the winning team?
50 million.
50 million.
Where did you get that from? Where did you receive official communication?
Anachojaribu kusema
We don't receive it.
nyinyi mnafahamu kwamba mshindi anapata shilingi ngapi?
Taarifa zinakanganya, kuna sehemu tunaona milioni 200, kuna sehemu tunaona milioni 50.
Kwa manake hamna ushahidi.
I am asking you, did you receive any official communication?
No, we didn't receive any official communication.
So is that the way we run football? And you want us to go again on June 28th? We will have expenses to travel to Zanzibar. We have to pay bonus, inshallah. If we win the cup, how do we finance the club? How do we run football?
But CEO, have you ever
What is bad? I've given you the facts. Thank you. I think I've said enough.
So what step do you take after this?
I've said enough. Everything we've said or what steps you have seen our tariff. Thank you very much. Have a